ربنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu hiki, kipindi kikiwa ni familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Jina langu ni Hassan Roki, na mwezi huu wa Ramadhani ninakutakia funga iliyo na baraka, funga inayokubalika. Allah subhanahu wa ta'ala akuandike katika wale anaowaokoa kutokana na moto wa Jahannam. Kipindi hiki cha ndoa au familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ni kipindi ambacho kinajaribu kukutengenezea wewe mazingira mazuri katika nyumba yako, hasa katika kipindi hiki ambacho mara nyingi tunakuwa tuko nyumbani. Na mwezi huu ni wa Ramadhani, tunasifiwa kwamba ni mwezi wa huruma. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, rehema zake katika mwezi huu zinakuwa ni zaidi. Pamoja na kwamba yeye ni mwingi wa rehema kila wakati, lakini katika mwezi huu ni mwingi wa rehema. Sisi ni wageni wake na sisi ni lazima tuige kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe wapole kwa watu wa familia zetu na watu wengine, inshallah nasi tuweze kushamiliwa na rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyo ada na kawaida, tunaye shekhe wetu ambaye tushamuona yuko tayari kabisa kufika hapa. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa tumekaa naye katika meza hii ili tuweze kufaidika na aliyotuandalia, na kuomba uandamane nasi hadi tamati mwa kipindi hiki cha siku ya leo ili tuweze kufaidika na kile alichotupangia shekhe siku yetu hii ya leo. Usiende mbali. Naam, mpendwa mtazamaji, karibu tena. Kama nilivyokuahidi tutakuwa na shekhe, na kama kawaida ni Shekhe Rehani Yasin ambaye yupo katika studio zetu hizi tayari kutupa faida ya kile alichotuandalia. Sheikh, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Ahsantum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu taslimi ala habibina al-Mustafa Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala
Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine ametukutanisha tukiwa tupo salama na afya, Na tukimwomba kwa wale wagonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mwezi huu aweze kuwapa shifa ya haraka insha Allahu Ta'ala.
Inshallah, inshallah.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tuna mengi ambayo tunaweza kufaidika na mwezi huu. Tunaweza kuugeuza mwezi huu ikawa ni sehemu ya kughufuriwa madhambi yetu, kama tulivyoambiwa kuwa ni mwezi wa maghfira, mwezi wa msamaha.
Ndio.
Lakini msamaha huu hauji isipokuwa ni mpaka wa an laysa lilinsani illa ma saa, kwamba mwanadamu atapata kulingana na ile juhudi yake.
Ila ma saa, juhudi yake.
Sasa msamaha utategemeana na ile juhudi yako. Ndiyo ni mwezi wa msamaha, lakini ala ufanye hata kitu kidogo ili uweze kufikia huo msamaha, kama anavyosema wa anna sa'yahu sawfa yura, kwamba ile harakati yake aliyoifanya na juhudi yake aliyoifanya basi zitaonekana.
Saufa yura. Bidii zake zitaonekana.
Lakini pia kama inavyosema katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anatueleza akisema kwamba man jahada fina lanahdiyannahum subulana, kwamba yule ambaye atakayefanya juhudi kwa ajili yetu basi Mwenyezi Mungu atamuongoza njia.
Lana subulana. Katika njia, ndio.
Kwa hivyo moja katika mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kufanya bidii na juhudi katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kuabudu, katika kufanya ibada, kusoma adhiya, kutangaza tauba na mambo mengine kama hayo, ili tuweze kufikia msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao watakaofanya juhudi, waliofanya bidii na ijtihad katika mwezi huu kwa ajili ya kumwabudu na kufanya maghfira na kusoma kitabu chake na mambo mengine ambayo yaliyozungumzwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitukufu. Naam.
Katika mada ambayo tutaizungumzia leo, nadhani tutakamilisha kwanza pale tulipokuwa tumeishia, ambapo katika vipindi vilivyopita tulianza kuzungumzia wale watu ambao tusioruhusiwa kuwaoa kwa sababu tulisema kwamba almuharramatu minan nisa ima inaweza ikawa binasab au bisabab.
Ndio. Ndio. Kuoa kwa sababu binasab au bisabab.
Kwa hivyo kwa upande wa nasabu tulisema ni watu saba tuliwataja na tukawatolea ufafanuzi. Ama kwa upande wa sababu tulisema namba moja ni yule ambaye aliyenyonya, wa ummahatukum allati arda'nakum, kwamba na mama zenu walionyonyesha.
Arwanakum, waliowanyonyesha.
Kwa hivyo tukasema kwamba mama huyu ambaye aliyenyonyesha, basi kunyonya kule kunakuwa ni sababu ya yule mnyonyaji kama atakuwa ni mwanamume kutomuoa yule aliyemnyonyesha, kwamba kunakuwa kuna uharamu na huyu anakuwa ni mama ni mama aliyemnyonyesha.
Anakuwa ni mama yake, ni manzila ya mama yake.
Kwa hiyo huyu tukawa tumemzungumzia, lakini tukasema kuwa kuna masharti ambayo lazima yaweze kukamilika ili ule uharamu uweze kuwa, yani kwamba yale masharti iwapo hayatokamilika, yani hakutokuwa na uharamu wowote, ikiwemo idadi lazima ikamilike, ambapo tulisema kuna idadi anyonye mara 15 au iwe kwa mara 10 kwa mujibu wa nadharia nyingine. Kwa upande wa Ahli Sunna tukasema wao wanasema hapana, hata ikiwa kama anavyosema, kama tulivyonukuu kwa al-Imam Shafi'i, hata kama itakuwa ni qathara, amenyonya tu ile dufa moja, basi na yunshiru al-hurma, kwamba inaeneza ule uharamu. Lakini kwa upande wetu sisi Shia tunasema lazima ile idadi iweze kukamilika ambayo ni mara 15 kama ilivyo mashuhur kwa mujibu wa madhhabu al-Imamia.
Mara 15.
Na hapa baada ya kuwa tumeyataja yale masharti, sasa tunaanza kuwataja wale ambao labda pengine inawezekana mtu akajiuliza, kwa mama tumejua ni kwa sababu kamnyonyesha. Je, watoto wa yule mama, watoto wa watoto yule mama, yani wajukuu wa yule mama na wengine, na mfano ile nasabu ya mama au ya baba inakuwaje? Nadhani haya ndio nataka tuyaashirie, ni watu gani ambao kwa sababu ya kunyonya wanakuwa ni haramu kwa mtoto yule. Mmoja ambaye tulizungumza ni mama, lakini pia mama wa mama, yani yule mama aliyonyonyesha, mama yake pia ni haramu, yani ambaye atakuwa ni bibi kwa kunyonya kwenda mpaka juu, kama tulivyozungumza katika upande wa nasab wa in alau.
Mama yake. Mpaka juu. Wa in alat.
Lakini namba mbili ni mabanati wa mnyonyeshaji. Wale mabanati zake, ichukulia kwamba kama atakuwa aliyenyonya ni mtoto wa kiume, basi wale mabanati wa yule mama aliyenyonyesha pia wanakuwa ni haramu kwake kuwaoa.
Okay, ndio. Kwake.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wanakuwa ni dada zake kwa kunyonya.
Dada zake kunyonya.
Kwa hivyo kwa kuwa ni dada zake kwa kunyonya, na kama tulivyosoma kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba kila ambacho ni haramu kwa nasabu basi kinakuwa ni haramu kwa kunyonya.
Haramu kwa kunyonya.
Kwa hivyo kwa kuwa kinakuwa ni haramu kwa kunyonya, tumezungumza kwamba moja katika mambo ambayo ni haramu ni dada. Kwa hivyo na huyu anakuwa ni dada kwa kunyonya. Vile vile kinyume chake, kijana wa yule mama haruhusiwi, kama atakuwa yule aliyenyonya ni binti, na yule mama akawa na kijana, basi yule kijana haruhusiwi kumwoa huyu binti kwa sababu ni dada yake kwa kunyonya.
Dadake wa kunyonya.
Na hapa kuna masala yani, kwa mfano yule mama ana mtoto, lakini yule mtoto hakunyonya kwake, lakini ni mtoto wake, naye pia anaingia katika huu mstari, kwa sababu ni mtoto wa mama kwa kuzaa, ambapo tutakuja kuashiria watoto wa kuzaa pia inakuwa ni haramu, wanaingia katika ule mlongo, wanakuwa ni ndugu, kwa hivyo hawaruhusiwi kuoana.
Ndio. Hakuwahi kunyonya kwake. Mm. Amemzaa. Mm. Mm. Yaani mwanamke huyu kabla ya kunyonya alikuwa ni si mama yako, lakini utakapokuja kunyonya kwa masharti haya ambayo tulikuwa tunayataja, basi anatoka katika manzila hii ya kwamba ni ajnabi, anakuwa ni mama yako.
Naam, tuliyataja ni ajnabi, anakuwa ni katika maharim, anakuwa ni mama yako, kwa hivyo
Kwa hiyo hukumu zote zinazomhusu mama yule aliyekuzaa ndizo zinazomhusu
nawe pia zinakuhusu. Ahsantum, nawe pia zinakuhusu.
ambavyo huwezi kuoa mtoto wa yule mama kwa sababu ni dada yako aliyekuzaa, ni huwezi sawa.
Naam, ahsantum. Lakini pia kuna wale mashangazi tulitaja katika upande wa nasab, kuna ammat, wale mashangazi wa mama nao pia wanakuwa ni nini?
Mm. Ndio. Mm. Mm. Wa mama. Mm.
Wanakuwa ni haramu. Kwa hivyo
Yaani kila kinachokuwa ni shangazi katika huu mstari wa mama kwenda juu, hao wote wanakuwa
na wote hao. Kwa hivyo kwa muktasari ni kwamba kuna wale ndugu wa mama ambao tuliwataja katika nasabu kule, kwa huyu pia aliyenyonya nao pia wanakuwa ni haramu. Kama tulivyozungumza kwa wale watoto wa mama katika upande wa nasab wanakuwa ni haramu kuoana, vile vile huyu pia aliyenyonya anaingia katika ule mrorongo. Lakini pia kuna watoto wa baba, kama tulivyozungumza, maziwa yale yanapatikana kwa sababu kuna sahibu laban, ambaye yule baba ambaye maziwa yamepatikana kupitia yeye.
Mm. Mm.
Sasa yule baba inawezekana na watoto ambao si kwa mama yule aliyenyonyesha.
Mm.
Sasa hawa nao pia inakuwaje, inaruhusiwa au hairuhusiwi?
Inakuwaje? Naam.
Masala hapa inasema kwamba hata wale watoto ambao ni wa baba mwenye maziwa hasawasawa, hata kama watakuwa si wa mama yule, kwa sababu wa mama yule aliyenyonya tumeshasema.
Mwenye maziwa. Mhm. Ndio.
Sasa watoto wa baba yule hata kama itakuwa ni kwa mama mwingine, pia wanakuwa ni nini? Wanakuwa ni ndugu ya yule aliyenyonya, kwa sababu ndiyo baba sahibu laban, mwenye maziwa.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo wanakuwa ni ndugu zake, hivyo haruhusiwi kuwaoa.
Mhm.
Tunapozungumza sahibu laban, yani yule mume wa yule mama ambaye alinyonya kwake. Lakini mume wa yule mama aliyenyonya kwake kwa sharti hili, yule mama ambaye amenyonya kwake mwenye maziwa.
Mhm. Ndio.
Yaani kwa mfano chukulia kwamba baba huyu ambaye ndio yamepatikana maziwa kupitia yeye,
Ndio.
huyu baba watoto wake haruhusiwi kuoana baina ya huyu aliyenyonya na yule na wale watoto wake.
Mm. Ndio.
Ama ikitokea yule mama kaenda kuolewa na baba mwingine
Mwingine. Mm.
ambaye sio baba mwenye maziwa, hapa inakuwaje?
Ndio.
Nadhani jawabu lake ni kwamba kwa sababu watakuwa ni watoto wa yule mama aliyenyonya.
Waya mama.
Kwa hivyo hapa itakuwa sio kwa baba, itakuwa ni kwa sababu ya yule mama aliye nini.
Mm. Mm. Kwa mama, kwa mama.
Kwa hiyo atakuwa ni mama yake kwa kunyonya, kwa hivyo wale watoto wake aliowazaa
Na yule anakuwa ni baba yake kwa maziwa.
kwa maziwa. Asante.
Maziwa ya yule baba.
Naam.
Kwa hiyo anakuwa ni baba yake manzila na kurudi katika baba yake. Kwa hiyo watoto wa baba yake hawezi kawaoa hata kama ni kwa mwanamke mwingine.
Hawezi kuoa, naam. Na ndio maana Mtume akasisitiza akasema wakina mama wasio wananyonyesha ovyo. Yaani kwa sababu sije kafikia mama ananyonyesha, kwa sababu inasemekana zamani kulikuwa kuna wakina mama maarufu kwa kazi hiyo, wanakuwa ni wanyonyeshaji.
Mm.
Yaani ikitokea mtoto wanaenda kutafutwa, wanakabidhiwa watoto, wanakuwa wanawanyonyesha. Sasa Mtume akawa anatahadharisha kwamba mama mmoja asije kuwa ananyonyesha sana kiasi kwamba anaweza kafikia hatua akashindwa kuwajua wale aliowanyonyesha, ambapo baadaye inaweza ikaleta shida kwamba ikafikia hatua hawa watoto sawa walionyonya wakawa hawajuani na wakafikia hatua kuoana, ambapo tulisema kwamba tayari walishaingia katika ile nasab. Kwa hivyo kama walishaingia katika nasab, inaweza ikaleta shida baina ya watoto. Kwa hivyo hii ni kwa haraka haraka kuhusiana na swala la kunyonya. Kwa hivyo nukta ya kwanza ambayo tuliiashiria mpaka hapa katika swala la kunyonya ni katika swala la sababu, yani wale wanawake muharramati bisabab, ni swala la kwanza. Nukta namba 1 ni kunyonya. Kunyonyesha ni moja katika mambo ambayo yunshir alhurma. Nukta ya pili ambayo tunaizungumzia katika sababu, yani almuharramati bisabab, inakuwa ni almusahara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatueleza akisema, wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadiran, Kwamba yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu, yani huwa alladhi khalaqa min almai bashara, yeye yani Mwenyezi Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu kutokana na maji.
Bashara. Kutokana na maji.
Lakini faja'alahu nasaban wa sihran, kwamba hiyo akajalia kuwa nasab na nini na ukwe, yani kuozeshana.
Na huko. Aha.
Yani kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu alipoumba kuna watu ambao amewajalia kuwa katika nasabu moja na kuna wengine ambao wamewafanya wanakuwa ni katika familia lakini kwa kuozeshana bisabab.
Ndio. Bisabab.
Kwa hiyo kaweka nasab, kaweka na nini na sababu, ambao miongoni mwa sababu ni nini?
Na sabab ni kuoa.
Ni as-sihr, ukwe au kuozeshana. Kwa hivyo nukta ya pili ambayo tutakayozungumzia ni swala la kuozesha au kuoa, kwamba ni katika mambo ambayo yanapelekea watu wanakuwa ni nini?
Haramu.
Ni haramu kuoana. Sasa uchambuzi wake na kuwaje?
Kuoana.
Insha Allah Taala baada ya mapumziko.
Baada ya mapumziko mafupi inshallah. Mpendwa mtazamaji, usiende mbali, tunarudi baada ya muda mfupi. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki, kipindi Familia kwa Mujibu wa Qur'ani na Sunna. Shekhe wetu ni Sheikh Reihan Yasin. Tunaangalia masala yanayohusiana na sababu zinazowatoa wanawake walio halali kwetu kuwaoa, kuwaweka katika manzila au viwango vya kwamba wao ni haramu kwetu kuwaoa. Naam Sheikh.
Naam. Swala la ukwe na swala la kuozesha au kuoa ni katika mambo ambayo yanapelekea uharamu wa baina ya watu wawili au pande mbili kuoa au kuozeshana. Sasa ni watu gani ambao wanakuwa ni haramu baada ya kuwa umeoa kuoa? Nadhani hawa ndio tunataka tuwataje.
Naam.
Kwa mujibu wa maelezo hapa inakuwa ni watu wa aina nne, watu wa namna nne. Baada ya kuwa tayari imetokea ile hali ya kuozeshana, inakuwa ni haramu kuoa. Mtu wa kwanza, mke wa baba, kama tulivyozungumza, kwa sababu anakuwa tulivyozungumza mke wa baba, mama inajulikana.
Ndio. Ndio.
Lakini kama unavyojua kuna mzee anaweza kawa na wake wawili, watatu, wanne.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa yule mke wa baba, maadamu ni mke wa baba, mimi siruhusiwi kumwoa, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotueleza katika Qur'an, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa, msiwaoe wale waliolewa na baba zenu katika wanawake.
Mwoa. Ma nakaha abaukum minan nisa.
Kwa hivyo wale wanawake ambao waliolewa na baba zenu ni haramu kuwaoa, kama anavyosema wala tankihu, ambapo ni la nahia ambayo sio nafia, ni nahia ambayo yufidu madha?
Ndio nahia. Nahia.
Yufidu alhurma.
Alhurma.
Kwa hivyo wale ambao waliolewa na baba zetu haturuhusiwi kuwaoa kwa mujibu wa aya hii.
Mm.
Aya inasema illa ma qad salaf, isipokuwa yale yaliyopita.
Ma qad salaf.
Kama tunavyojua katika zama za ujahili kabla ya Uislamu, hii ada ilikuwepo kwamba mzee akifa basi yule mtoto mkubwa wanarithiwa.
Mm. Wanawake wanarithiwa.
Asante, wale wanawake wanarithiwa.
Mm.
Kwa hivyo yule mtoto mkubwa anakuwa na haki ya kuwarithi wake baba zake. Hiyo ilikuwepo zamani, lakini baada ya Uislamu ukaja hili swala ukafanya nini?
Walikataa.
Ukalikataza na ukasema kwamba, ndio maana aya ikasema innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila.
Mm. Huko ilikuwa nani? Kwa sababu mm.
Asante, kwani hilo lilikuwa ni uovu na ilikuwa ni chukizo, lakini pia ilikuwa ni njia mbaya.
Mm. Mm. Kwa sababu kama babako amezaa na huyu mwanamke alafu unakwenda unazaa tena naye, wanakuwa sasa wewe watoto wako ni ndugu zako
Ahsantum. Naye naam. Kwa hivyo yani menjia ni ndugu zako, menjia ni watoto wako. Kwa hivyo inakuwa hakuna kwa hivyo ndio maana Uislamu kakataza. Kwa hivyo mtu wa kwanza ambao huruhusiwi kumuoa baada ya kuwa tayari alishaoa ni nini? Ni mama wake wa baba zetu.
wake wa baba.
Na hapa tunapozungumzia baba, kama tulivyozungumza katika vipindi vilivyopita, tunakusudia pia hata babu.
Mm.
Yani katika hii neno al-ab katika istilahi ya kifiqhi mara nyingi huwa pia inashamili mpaka nani?
Mm.
Mpaka babu. Kwa hivyo tunaposema kwamba huruhusiwi kumuoa aliyemuoa baba, yani baba yako, lakini pia babu yako na kuendelea. Hawa huruhusiwi kuwaoa, yani yule bibi yako na kuendelea huko juu, babu yako afwan, na kuendelea huko juu naye pia ufanye nini? Naam, bibi yako huruhusiwi kumuoa. Mtu wa pili ambaye haturuhusiwi kumuoa ni mke wa mtoto.
Mm.
Mtoto wako kaoa.
Mm. Mtoto kiume ameoa.
Yule mke wa mtoto baba huruhusiwi kumuoa.
Kule kumuoa.
Qur'ani inasema wa halailu abnaukum.
Abnaukum.
Halail ni wingi wa halila katika lugha ya Kiarabu, au wingi, naam, wingi wa halila, ambapo alhalila wanakuwa wanakusudia mke.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo anaposema wa halailu abnaukum, yani na wake wa watoto zenu, wake wa watoto wenu ni haramu kuwaoa kwa mujibu wa aya.
Wake wa watoto wenu. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo sehemu namba mbili, wale wanawake ambao haturuhusiwi kuwaoa kwa sababu ya kuoa almusahara, inakuwa ni yule ambaye aliolewa na mtoto, yule mke wa mtoto mwanamume huruhusiwi kumuoa, ambapo kwa sisi nyumbani tunamuita ni kwa lugha za kinyumbani wanaita mtoto wa ni mke wa mtoto, mkaza mwana.
Mm. Ya kuoa. Mm. Na mtoto. Mm. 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 Wa mtoto mkaza mwana tuseme.
Ahsantum, mkaza mwana kwa sisi kule nyumbani tunaita mkazana. Kwa hivyo nadhani kuna mkaza mwana, nadhani kuna kwa hivyo hii katika fiqh au katika sheria ya Kiislamu huruhusiwi kumuoa.
Aha, na utamkazana mkaza mwana ndio hiyo ndio moja. Mm. Mm.
Sasa sawa sawa fil hayati au film, sawa sawa yupo au
Mm. Fil mamat. Yuko hai mtoto mwenyewe ameachana naye au amefariki amebakia ni mjane.
ameachana naye, yani ile kumuoa tu, hata kama atakuwa amemtaliki huruhusiwi kumuoa.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Hukumu ile ile ya baba zenu, watoto wenu wanakuja hivyo hivyo.
Ahsantum. Lakini aya ilisema wahalailu abnaukum alladhina fi aslabikum. Aya imesema na wake wa watoto wenu ambao wametokana na migongo yenu, yani wale watoto ambao mmewazaa nyinyi wenyewe.
Mm. Mm. Na migongo yenu nyinyi wenyewe.
Lakini kuna watoto wengine aya hii haijawataja. Yani kwa mfano kuna mtoto kwa kunyonya, aya hii haijafanya nini?
Ndio. Hajamtaja.
Haijamtaja. Lakini pia aya hii anasema kwamba iliyokuwa ikimkusudia zaidi, iliyotaka kumtoa katika aya hii ilikuwa ni wale watoto bitabani,
Mm. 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 Mtoto wa kupanga.
mtoto wa kupanga. Yani kwa mfano kuna mtoto umemchukua ukamlea, huyu katika nini wanamuita al-ibnu bitabani, kwa sababu umemlea atakuwa anakuita baba kwa sababu umemlea.
Mm. Ukamlea. Mm.
Sasa swali linakuja kwamba kwa mfano uchukulie kwamba kuna binti umemchukua na ukamlea, hujamzaa, lakini labda anahitaji malezi, ukaamua umchukue umweke nyumbani kwako, ukamlea mpaka amekua kiasi kwamba sasa amefikia hatua anakuona kwamba wewe ndio baba yake.
Ndio. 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 Mm. Mm.
Sasa huyu mtoto inakuwaje? Si kwamba kanyonya kwa mke wako kiasi kwamba iwe amekuwa ni mtoto kwa kunyonya, na wala si kwamba wewe umemzaa, bali ni mtoto ambaye umemlea tu, ni mtoto ajnabi lakini umemlea.
Mm.
Sasa swali linakuja, je, mtoto wa namna hii ninaruhusiwa kumuoa au siruhusiwi kumuoa? Aya inasema kwamba wahalailu abnaukum alladhina min aslabikum, wale watoto wa kuzaa ndio wamruhusiwi.
Aslabikum. Mm. Lakini hawa wa kupanga hakuna hurma.
Lakini huyu wa kupanga umemlea, hakuna huruma yoyote, unaruhusiwa kumuoa kwa sababu Atabaki kuwa ni ajnabi na zile hukumu za kiajnabi zitaendelea kumshamili.
Mm. Kumwoa Na mtu mwanamke ambaye amechukua mtoto wa kiume akamlea bado anakuwa ni ajnabi, ana
Akamlea, naam, ahsantum, ahsantum, anaruhusiwa kumuoa na wala hakuna uharamu wowote kwa watoto wake.
Hakuna haramu wote.
Anaweza akaoa binti yake, anaweza akamuoa hata yeye mwenyewe, wala hakuna mushkeli wowote wa kisheria.
Ndio, ndio. Ndio.
Almuhimu kwamba zile kanuni za kisheria ziweze kufuatwa.
Zifuatwe. Ndio.
Lakini kuhusiana na yule ambaye mtoto ni wa kunyonya, nasema kwamba ni kweli aya haijamtaja, lakini huyu pia ameondolewa kwa hadithi ya Mtume ambayo tuliisoma mara nyingi, nasema kwamba yahrumu min ar-ridaa ma yahrumu min an-nasab.
Ndio. Ma yahrum min an-nasab.
Kwa hivyo kwa kupitia aya hii pia hadithi hii imemtoa mtoto aliyenyonya katika nini? Katika aya tuliyoitaja, ambayo aya kwa haraka haraka mtu wa namna hii haijamtoa. Namba tatu, yule ambaye hauruhusiwi kumwoa.
Ndio.
Qur'ani aya inasema wa ummahatu nisaikum, ambaye ni mama wa mke, mama mkwe.
Mama mkwe sasa huyo. Umeenda ukaoa kwao maana.
Ahsantum, ahsantum. Kwa hiyo mama wa mke wako huruhusiwi naye pia kufanya nini?
Ndio.
Kumwoa. Kwa sababu ni nani? Kwa sababu ni mkwe, kakuzalia mke.
Ummahatukum.
Kwa hivyo Qur'ani, kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa aya, naye pia inamhesabu yule ni nani? Ni mama.
Mama.
Kwa hivyo kwa kuwa naye pia ni mama, siruhusiwi kumwoa.
Na kwenda hivyo mbele waina alat.
Na kwa ahsantum. Kwa hivyo mama wa mke, bibi wa mke na kwenda huko juu siruhusiwi.
Kwenda huko kwenda mpaka fika kwa Bibi Hawa.
Lakini pia swali hapa linakuja, kuna shangazi, yani mtoto wa kaka ya mke yangu, yani mke wangu ana kaka yake, kaka yake ana mtoto.
Ndio. Ana mtoto. Yaani huyu mtoto namuita huyu shangazi.
Ahsantum, anamuita huyu shangazi.
Mbe ni mpwa katika Kiswahili, mpwa wa mke wangu.
Ahsantum. Sasa huyu naye vipi? Naruhusiwa kumwoa au siruhusiwi
Kumuoa.
kumwoa? Nadhani hii masala inahitaji tuweze kuiangalia kisheria,
Sheria.
ambayo wanamuita ni shangazi. Kwa hivyo huyu mtoto wanasema kwamba ni mpaka mke atoe ruhusa, yani sheria ikuruhusu kumwoa mtoto wa kaka,
Mtoto wa kakaangu nikiwa nataka kumuoa ni lazima nikupe mimi ruhusa.
mwanamke atoe ruhusa. Naam, akiruhusu naam, asiporuhusu la yajuzu shar'an, yani kisheria ni haramu. Lakini aya nyingine ambayo tunatakiwa kuiangalia anasema warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin.
Tumbihin.
Kuna wakati unamuoa mwanamke, nadhani masala hii katika vipindi vilivyopita tuliashiria kwa mbali.
Ndio. Ndio, ndio.
Umeoa mke na yule mke ana mtoto.
Ana mtoto.
Yule mke katika lugha ya Kiarabu anaitwa rabiba, yani umemlea, ni mtoto umemlea wewe, anakuja na mama yake, yani wewe hujamzaa isipokuwa umemkuta mama.
Ule mtoto umemlea, amekuja na mama yake umemlea.
Na namna hii inatokea sana katika jamii. Inafikia hatua kuna wakati mtu unakwenda kuoa mwanamke alishakuwa na watoto. Sasa huyu wale watoto ambao wanakuja nao labda pengine na mabanati pia. Sasa swali linakuja kwamba wale mabinti zake, kwa upande wa watoto wako wanaruhusiwa kuoa wale watoto wako wanaruhusiwa, lakini wewe je, unaruhusiwa kuwaoa au huruhusiwi kuwaoa?
Ndio, ndio. Inakuja sasa masala
Ndio inakuja aya ikasema warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin.
Hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin.
Kwa hivyo aya inaweka sharti ya kwamba anasema kwamba na wale watoto wa kambo. Amesema warabaibukum allati fi hujurikum, tunaita ni watoto wa kambo ambao wewe huja nini, hujawazaa.
Asante. Ndio, sio ndio.
Kama tunavyoita mama wa kambo, lakini pia baba anaweza na yeye pia baba anaweza akawa baba wa kambo.
Ndio. Wakam.
Yani si watoto ambao uliwazaa lakini unaishi nao.
Ndio.
Ndio maana aya ikasema fi hujurikum, ambao mnaishi nao. Lakini anasema kwamba min nisaikum allati dakhaltum bihin, watoto wa wake zenu ambao tayari mmekwisha fanya nini?
Tumbihin. Kutana nao kimwili.
Mmeshakutana nao kimwili, mmeshakwisha fanya nao tendo la ndoa. Yani hapa kuna masala iko hivi. Mwanamke ambaye uliyemuoa ukamkuta na watoto, huyu mwanamke kama utakuwa tumefunga ndoa tu, umefunga naye ndoa tu, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu moja au nyingine, haukuweza kufanya naye tendo la ndoa, ikatokea ukamwacha, basi hii haiwezi kuwa ni sababu ya kuharamisha wewe kuwaoa mabinti zake ambaye si wanao wewe, ambao walikuwa nao yeye.
Ndoa tu. Hukum. Watoto wake.
Kwa hivyo ili uruhusiwe kuwaoa wale watoto ni sharti kwamba uwe yule mwanamke uliyemuoa hujaingiliana naye, hujafanya naye tendo la ndoa.
Ndoa.
Lakini ukishafanya naye tendo la ndoa tu, basi wale watoto wanakuwa ni haramu.
Ndio maana aya ikasema lati dakhaltum bihin, watoto wake zenu ambao tayari mlikwisha fanya nao tendo la ndoa. Ama wale ambao ndiyo mmewaoa, mmefunga nao ndoa, lakini hamjafanya nao tendo la ndoa, basi watoto wao wanakuwa ni nini? Wanakuwa ni halali kuwaoa, kwa sababu mama zao hamjafanya nao tendo la ndoa. Kwa hivyo sharti ili watoto wale wawe haramu ni wewe ufanye na mama yao tendo la ndoa baada ya kumwoa. Lakini kama hiyo haitokuwa, wanakuwa ni halali kwako kuwaoa. Kwa hivyo hawa ni aina nne ambao tulikuwa tunapenda tuwaashirie kwamba hawa watu wa aina nne katika upande wa muswahara haturuhusiwi kufanya nini? Kuoa baada ya kuwa umeshaoa tayari. Kwa hivyo hawa huruhusiwi kuoa. Hiyo ilikuwa ni namba mbili katika wale wanawake ambao haturuhusiwi kuwaoa bisabab. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tulisema an-nasab inaweza ikawa ash-shar'i au inaweza ikawa kwamba al-hurma unaweza ikawa ima nasabi au inaweza ikawa asababi.
Ni sababu. Ya hurma ni kwa nasabi au sababi.
Katika upande wa an-nasabi tulishamaliza. Sasa tulikuwa tunazungumzia upande wa nini? Wa asbab. Katika upande wa asbab ndio tumetaja namba moja ilikuwa ni ar-ridhaa, kunyonya. Namba mbili ilikuwa ni al-musahara, na al-musahara tumeona kwamba kuna watu hawa wanne haturuhusiwi kuwaoa kwa musahara.
Almusahara. Kuoa.
Ama wanaofuatia insha Allahu taala katika kipindi kijacho tutawaelezea insha Allah.
Inshallah, inshallah katika kipindi kinachokuja inshallah. Na mpendwa mtazamaji, hatuna budi kuaga, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rehani Yasin. Hadi wakati mwingine, Mwenyezi Mungu akitoa tawfik, fi amanillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت